Tuligawa Kwala kwenda Kimara Misale, Magindu kwenda Lukenge, tukagawa halmashauri kuingia pale kutoka barabara lami kwenda halmashauri pale msikitini kutokea bomba la mafuta. Tulipomaliza mgawanyo wa tenda kukawa na chenji. Sasa chenji ndio inakuaga shida, chenji. Chenji ndio panapopimwa imani ya viongozi kwenye chenji. Kwa sababu wale viongozi wa serikali wanakufuata kiongozi mwakilishi wa wananchi, wanakuambia baba, kuna chenji. Sasa kwa sababu barabara mlizozitaka zimeshapata, ukiamua kuwa mlafi, mnakaa mezani mnazungumza chenji. Sasa mimi mbunge wenu, kwa sababu nalijua jimbo lina changamoto za kutosha, na nyie mnapita hata kwangu hata geti hamna, si mnaona? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kukaa mezani kuzungumza chenji, lakini kwa sababu nazijua jimbo hili lina shida za namna gani, nilikwambia hiyo chenji, tunaanza barabara ya kutoka kwa Guzo inayokwenda Mwanabwito, pigwe kifusi. Kwa hivi ninavyoongea na ninyi, mkandarasi amesaini wiki moja iliyopita mkataba wa kutengeneza barabara ya kutoka hapo panapoitwa njia panda hapo inakwenda moja kwa moja Kisabi, inaingia Madimla, inakwenda Kidai. Shughuli tunaitafuta Mwanabwito. Na niliwaambia kwenye kampeni, mimi kwenye mfumo wa barabara sitadokoa. Mimi huwezi kunishawishi kwamba tutengeneze kilomita 1, sitakuelewa. Nataka nikitengeneza kilomita zisipungue 5 6, na tunazishindilia huko, tumehama, tukija tunaenda mbele. Na hiyo shughuli nimeanza, nasimamia maneno yangu na nawaambia wiki chache mtasikia makatapila yanashuka hapo. Shughuli tunaitafuta Mwanabwito. Kwa hiyo sika la mwaka huu tunadanda. Sisi tunaelewana?
Mheshimiwa, kidogo, kwa sababu juzi kulikuwa na wataalamu wamesema sio kifusi tu, wanaweka kiwango cha changarawe.
Niambie. Asante. Tunaelewana vizuri. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwenzenu mimi shida za Kibaha nazijua, najitahidi kukaza roho yangu kupunguza chenji kula kambale. Sasa kwa sababu hiyo nawaomba mnisaidie, kwa sababu wapo nao wanaenizi haki. Yule bwege atamaliza miaka 5 hana lolote, nyumba lake lenyewe hajaweka geti. Kwani nilipewa ubunge lazima niweke geti? Mimi nimezaliwa Ruvu Station, nimelala Mwongomole, nimemamia nguruwe shamba. Mimi kulala nje kuna shida? Sasa watu nimegundua kumbe ukiwa na kichwa kibovu wanaweza wakakushauri ukawaibia watu. Nawaambia nitaishi maisha yangu, sitayabadilisha, lakini sitadhulumu. Narudia, sitabadilisha tabia yangu, nitaishi nitakavyoishi, lakini sitafanya kwa sababu ya kudhulumu. Sababu kuna watu wanafikiri nibadilishe maisha. Mimi Mwakamo sio kubadilisha maisha. Hivi nabadilisha maisha nakimbilia wapi? Nataka niwe nani? Maana kuna ziaka hiyo. Naye angalia kapewa ubunge pa kulala pabovu. Hivi walitegemea ubunge ukusababishia uibie wenzio uwe na mali? Alafu ile mie ni style tu, ina sababu, nitawaambia baadaye siku zinapozidi kusogea. Yaani mimi kidogo nimezaliwa CCM, nimekulia CCM, na katika CCM ni ujamaa na kujitegemea. Ilani yetu ndio imani yetu. Alafu ukiwa mjamaa sana unaweza kweli ukachelewa maendeleo, ila ukiwa mwizi utabadilika kwa haraka. Sasa mimi nawaambia wana CCM, tena nawaambia maneno haya siku ya kuadhimisha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Imani ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Kwa nitajitegemea kwa kipato changu, nitasogeza maisha yangu na ya familia yangu kwa kipato changu, sitadhulumu na sitatumia nafasi yangu kwa maslahi yangu. Nitazitumia chenji zinazobaki kwenye miradi kwa mustakabali wa miradi ya Watanzania.
Mbunge sema, sema, usiogope, sema. Mbunge sema, sema, usiogope, sema. Wana Kilangalanga hatuogopi mageuzi, sema.
Kwa hiyo wanaendelea kunizihaki kwa wanavyoniona, waendelee kunizihaki kwa sababu ninaishi nao, ndio tuliokuwa tunaishi hivi milele na milele. Sina sababu ya kubadilika zaidi ya wao walivyo sasa.
Ila nitabadilika kwa sababu heshima mlionipa inanipa fursa ya kuwa hivi. Lakini niwaambie, sitabadilisha tabia zangu, nitabaki hivi, tutakwenda sambamba. Basi baada ya maneno haya, niwashukuruni, niwaombe Mheshimiwa Diwani na mgeni rasmi.